Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV popote pale ulipo, hizi ni habari za saa kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla amepiga marufuku wazazi kutozwa michango yoyote ya shule zote za msingi katika mkoa wa Dar es Salaam. Tujiunge na mwandishi wetu Jacqueline Slem kwa taarifa zaidi. Kwako Jacqueline Slem.
Asante sana mwenzangu Richard Steven na mtazamaji wa ITV. Tuko katika viwanja vya Buguruni hapa tukiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambako kumeibuka changamoto nyingi za wananchi. Kubwa hii leo ni kuhusiana na swala zima la wanafunzi kutozwa pengine pesa mbalimbali, lakini swala lingine swala la watu kuendelea kufanya biashara ndani ya mazingira ya shule. Lipi tamko la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam? Kwa sababu mkuu wa mkoa pale na majukumu kwanza.
Niseme tu kwamba ni kweli tuko katika kusikiliza kero katika utaratibu ambao nimeuweka kupita jimbo kwa jimbo, na hapa kumeibuka kero ya wananchi kulalamikia michango kwa wanafunzi katika shule zao, lakini pili, watu kufanya biashara maeneo ya shule. Maelekezo yangu na tamko langu ni kwamba kuanzia leo nimesimamisha michango yoyote kwa mujibu wa taratibu zilizotolewa za sheria namba 16 ya elimu bila malipo, na kwamba michango yoyote ifuate utaratibu ambao wananchi wenyewe wanaandika kwamba tunahitaji jambo fulani, linapitia kwa mkuu wa wilaya na mimi ndo naidhinisha. Kwa hiyo tukiweka utaratibu huo hakutokuwa na malalamiko. Wapo wananchi wanaotaka watoto wao wapate elimu, masomo ya ziada au kufanya jambo lolote la kuboresha elimu, lakini liratibiwe kama ilivyoelekezwa na kwamba ifuate utaratibu. Lakini tukiacha tu michango holela, ndo hili linaibuka, watu wanajianzishia michango ambayo mwisho yote inakuwa kero na lawama kwa serikali. Lakini kuhusu vibanda kujengwa maeneo ya shule, nimeelekeza kwamba upo utaratibu wa shule zenyewe kuwajua watoa huduma wawili watatu ambao hawatoleta kero au eneo maalum lililoandaliwa kwa ajili ya watoto hao kupata huduma. Lakini ujenzi wa vibanda kuzunguka shule kuanzia leo marufuku.
Lakini tunafahamu mwongozo wa elimu ulikuwa unafahamika, lakini unadhani kwa nini labda hili limeendelea kujitokeza, wanafunzi wanatozwa ama wazazi wanatozwa fedha?
Mi niseme tu kwamba mahali popote ambapo inatokea usimamizi ukawa kuna ulegevu, watu wengine wanachukua nafasi hiyo. Ni wazi, sheria iko wazi na maelekezo ya kuhusu elimu bure bila malipo, lakini utaratibu uliwekwa. Mara ya kwanza ni kwamba muidhinishaji wa mwisho alikuwa awe waziri, mwisho ikawa ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nataka utaratibu urudi kule kule ili kudhibiti kwamba michango yoyote ianzie iwe chimbuko la wazazi wenyewe, walezi wenyewe kutaka kufanya jambo hilo na lifuate taratibu, na sio mbali hapa. Ni kwamba mimi nipo mkuu wa wilaya, inaletwa kwangu basi inaidhinishwa, lakini kuliko hii holela ambayo kila kukicha kama hivi unaambiwa mwanafunzi anaenda na hela kila siku na Ijumaa na kila siku shilingi 300. Kuna shule ina wanafunzi 2000, maana yake hiyo ni 600,000. Kwa hiyo kuna gharama gani hizo za 600,000 kila siku? Alafu kuna Ijumaa aende na shilingi 1000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nafasi kama hiyo ya uholela hiyo inaweza kutumiwa vibaya. Kwa hiyo nataka irudi katika utaratibu wa awali ambao idhini ya kuidhinisha inapatikana kwa mkuu wa mkoa.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Na mtazamaji wetu wa ITV ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyo akitoa maelekezo kwa wakuu wa shule kuna kupiga marufuku swala zima la utozaji wa pesa bila kufuata taratibu na mwongozo wa elimu ambao umetolewa. Mimi ni Jacqueline Slem, mwenzangu ni Simon Rogers, kwako Richard tafadhali.
Na asante sana Jacqueline Slem kwa taarifa hiyo. Tamati ya habari za saa kwa siku ya leo, mtazamaji wetu wa ITV, kipindi cha Meza Huru kikiwa marudio ya jana ijulikanayo kama Jasho kinafata.